Yes, dunia inaanza ni katika kijiji kimoja hiki hapa nakutana mwamba pamoja na huyu bidada. Basi ni kwamba huyu mwamba anaitwa Obika, huyu bidada anaitwa Oluma. Sasa huyu mwamba amekuwa akimkataa sana huyu bidada. Bidada anamforce kila siku, nakupenda nakupenda. Mshikaji anasema oya, mimi sikupendi. Alimkataa kata kata, sikutaki. Jamani nakupenda. Lakini mwamba alimkataa pale. Amrudi nyumbani hapa, hasira kama zote. Mamake akamuuliza kwamba nini kulikoni mwanangu? Lakini alimjibu ovyo ovyo pale, hayakuhusu hayakuhusu. Mamake ni kwamba amekuwa akishangazwa na tabia ya mtoto wake. Ni kwamba kwa sasa amebadilika sana. Amekuwa akimjibu shiti shiti, yani maneno ya shombo shombo, anamwambia kwamba hayakuhusu, achana na mimi, pata yako, achana na mimi, ni bwage wewe, vipi wewe? Yani kama sio mamake vile. Basi mama alibaki tu anasikitika, mwe Mungu wangu. Basi bana, ni upande wa pili tunaona washikaji walikuwa wakipalia palilia, wanaandaa mazingira ya shambani nini, yani shamba likae safi. Basi alikuja huyu dada, huyu dada anaitwa Adana, na hapa ni kwamba alikuwa ameweza kuleta nini, ameleta maanjumati nini, mambo ya mankuli, amemletea nani, mpenzi wake. Kwa hiyo kwa sababu mpenzi wake yupo na mashikaji, kwa hiyo ni mwendo wa kuenjoy tu, na mpenzi wake mwenyewe ni huyu hapa. Huyu mshikaji nadhani unamkumbuka, ndio yule ambaye alikuwa akikolomeana na bidada ambaye anaitwa nani? Anaitwa Oluma. Kwa hiyo huyu ndio mpenzi wake na Adana, na hapa ameweza kuletewa chakula nini, aweze kuenjoy yeye pamoja na mashikaji zake. Basi bana, huku upande wa pili ni kwamba Oluma amechukia, yani hasira kama zote, na aliweza kukutana na rafiki yake, na dhumuni la kuweza kukutana na rafiki yake siku leo ni kumuuliza kwamba unamjua mwenye anatoka na Obika, kwa sababu simuelewi elewi, yani mpenzi wangu kwa sasa simuelewi elewi. Anasema ni mpenzi wake, lakini kwamba mwamba hajai hata kuwa na time naye hata siku moja, ila yeye ashajimilikisha kwamba ni mpenzi wake. Basi rafiki yake alimueleza kwamba namuona mara nyingi sana Adana. Oh, hakuna noma, aliteleza pale. Amefika kwa kina Adana hapa, basi ni kwamba akumkuta Adana, alimkuta mdogo wake Adana, alimchimba mkwala. Oya, dada yako yuko wapi? Basi dogo janja akasema kwamba sister hayupo. Alimkolomea pale, mwambie akija, yani mwambie kwamba namtafuta na shida naye. Na alivyotoka pale yupo nyumbani kwao hapa, ni kwamba ana hasira kinoma noma, na alichoweza kukifanya huwezi amini, alitoa bonge la nyoka mdomoni mwake, yani kuna nyoka linatoka nyoka kubwa. Huyu dada kumbe ni mshirikina bana. Hali yao ilichange pale pale, na baada ya kumtoa nyoka alimwambia kwamba nitakuachia huru, kama unataka kuwa huru basi nenda kafanye kile ambacho nahitaji ukifanye. Kwani amesema kuhusu uhuru? Kwa hiyo huyu nyoka amemteka au ni vipi ni vipi? Tutajua tu hapo mbele. Lakini alimwambia kwamba kamtafute Adana kokote kule aliko, una ukamue, yani usimwache salama. Yani ni noma kinoma noma. Huyu dada kumbe ni mshirikina, yani kumbe ni tishio hapa kijijini hapa. Adana baada ya kuweza kufika nyumbani alielezwa na mdogo wake kwamba Oluma amekuja hapa na alikuwa anakuhitaji, si umemfanyia nini? Maana amekuja kwa hasira sana. Lakini Adana alivyokuwa akielezwa alikuwa anaona kama utani, kwa sababu yeye hana ugomvi wote na Oluma. Alisema kwamba achana naye bana. Alimsisitiza sana kwamba dada, kuwa makini, mdogo wangu hakuna chochote kile. Basi ni usiku mida fulani ya saa 7 hii hapa wamelala, kuna kitu alianza kukisikia mdogo wake. Basi aliamka pale, kitu gani hiki? Hey, kitu gani? Alikuwa ametamaki pale, kwa sababu hii sauti ilikuwa ni sauti kama nyoka hivi, alafu nyoka ni mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuweza kutoka aliangaza huku na huku akiwa na nini, akiwa na kibatali hapo. Aliangalia huku na huku, kuna nini? Kitu gani ambacho kinalia kwa sauti hivi kama sauti ya nyoka? Hauwezi amini, ni kwamba ni nyoka ilikuwa imeweza kufika hapa. Alisema samani, naomba usiniue dadangu, nakuomba tafadhali, ndo dada ambaye namtegemea na kuomba tafadhali. Nyoka ilitoweka pale. Asubuhi tunamwona Oluma huku, ni kwamba alikuwa akijiweka sawa, anaamini kwamba nyoka yake ameshafanya kila kitu, yani ameshaangamiza mtu huko. Kwa hiyo yeye ameshabaki na nani? Habaki na mpenzi wake ambaye anaitwa nani? Obika. Kwa hiyo aliweza kueleza pale na mamake kwamba vipi mwanangu, mbona asubuhi na mapema afu leo umewahi kuamka sana, kulikoni? Yani kuna nini? Si umenishangaza sana, unaelekea wapi? Mama, ni kwamba mimi yani ambacho nilikuwa nakihitaji kitimie kinaenda kutimia. Kwa hiyo nina furaha sana, yani nina furaha kwa sababu Obika atakuwa wangu kwa sasa. Mama alitamaki, yeye nasemaje? Obika kwa sasa ni wangu. Mama, narudi sio muda mrefu. Basi aliteleza pale. Huku kwa Adana pamoja na mdogo wake ni kwamba Adana ameweza kuelezwa na mdogo wake siku ya leo kwamba dada, siku ya jana ilikuja nyoka hapa. Baada ya kuja uliua? Sio niliua. Niliongea nayo, niliomba kwamba isifanye chochote, ikaondoka. Yaani nyoka ilikuja hapa, ukaiomba kwamba iondoke na ikaondoka. Yaani uliua, usema tu kweli. Dada, ilikuja hapa nyoka ile inaonekana sio nyoka ya kawaida, ni nyoka ya mizimu. Kwa hiyo nikaongea nayo kwamba iweze kuondoka, itusamee, ikaondoka. Yaani hapa sipo kwa ajili ya utani, najua una njaa. Kwa hiyo acha kwanza nielekee sokoni nikachukua mazagazaga nije nikupikie, maana inaonekana una njaa wewe. Dada, nipo serious, jambo la serious hili. Basi upande wa pili tunamuona Obina pamoja na babake walikuwa wakidiscuss hapo, wanazungumza kuhusiana na mambo ya harusi, yani mambo ya ndoa. Kinachotakiwa ni kupanga siku ya kufunga ndoa, yani mtoto wake aweze kufunga ndoa na nani? Na Adana. Basi Adana baada ya kuweza kutoka pale nyumbani ni kwamba alipitia kwa rafiki yake hapo, anaelekea wapi? Sokoni. Na sio kwamba anaelekea sokoni tu, lazima apitie kwa mshikaji ambaye anaitwa Obina, alafu kisha ndo aelekee sokoni. Oya, sio poa, safari moja, yani wapo pamoja na nani? Na bidada ambaye anaitwa Oluma, naye alikuwa akielekea huko huko, lakini baada ya kuona alisimama, walipita pale ni kwamba hawakuweza kumuona. Kwa hiyo alishangaa sana. Imewezekanaje kuwa mzima? Kitu gani ambacho kimefanyika? Basi ni kwamba alirudi nyumbani pale. Baada ya kuweza kurudi nyumbani, alimtoa yule nyoka wa miujiza pale. Baada ya kumtoa akamwambia kwamba wewe, kwani hujamuua? Kwa nini bado anaishi? Nitakuua wewe, kwa kuwa umeshindwa kumuua, basi ninakuangamiza wewe. Nakupa nafasi ya mwisho. Ukishindwa utakuwa mtumwa wangu milele. Nenda kamue tena Adana. Nakutuma ya mara ya mwisho. Ukishindwa basi mimi ndo nitakuangamiza. Basi dada Alimwachia nyoka aende kumfuata nani? Adana. Oya, sio poa. Tunamuona huku mdogo wa Adana nyumbani alikuwa anataka apige msosi, lakini kuna sauti alisikia. Ni sauti ya nyoka mkubwa ambaye aliweza kutokea jana usiku, aliweza kuwajia. Kwa hiyo baada ya kuweza kuisikia alitoka pale nduki. Adana pamoja na rafiki yake wamesimama hapa, kuna kitu kama kinawafuata hivi. Basi huwezi amini, alikuja mdogo wake pale alimchukua. Dada, dada, kuna matatizo, ondoka hii sehemu hii chap chapu. Alimchukua pale. Rafiki yake naye akaona msinitanie nyie, aliteleza pale. Huku nyumbani umefika vipi, kulikoni? Dada, kulikuwa na matatizo, kuna kitu kinakufuatilia kama nyoka hivi. Wewe mdogo wangu, mbona unashindwa kujielewa wewe? Lakini dada, bora umfuate Oluma ukazungumze naye, kwa sababu tangu amefika hapa ndo nimeanza kuona matatizo tatizo hayo. Kwa hiyo bora umfuate tu mkazungumze, ujue kama ni kitu gani ambacho kinaendelea, bora muemalize tu. Wewe mdogo wangu, wewe mdogo wangu, wewe uelewi bado, wewe mdogo hujajua tu, lakini acha kwanza nimfuate. Basi bidada akaamua mfuate kumsikiliza kwamba ni nini. Oya, sio poa. Amefika huko katika kona huku, yani nyumbani kwa kina Oluma. Oluma alishangaa pale kwa sababu hakutegemea kama angekuwa hai, yani hakutegemea kama Adana angekuwa hai. Adana akasema kwamba nasikia unaniita, kulikoni wewe? Nasemaje? Achana kabisa na Obina, muache kwa sababu yule ni mpenzi wangu. Yule nampenda na yeye ananipenda, kwa hiyo acha kumfuatilia fuatilia. Unamaanisha Obina mpenzi wangu mimi? Sio mpenzi wako, na tena uache kabisa kumshobokea. Alimchimba mkwala pale na akamwambiaje, naomba uondoe miguu yako katika ardhi yangu, la sivyo nitakugeuza majivu na nakupa dakika 2 ondoka, la sivyo hiyo shingo nitaichinja chinja, yani nitakuharibu haribu. Oe, aliamua teleze pale Adana baada ya kuweza kuchimbwa mkwala mzito. Mimi ndo Oluma malikiwa hiki kijiji, akijipenyeza yote kwa Obina, yani nitamwangamiza. Basi alikuwa akijilaumu hapa, kwani ni sababu Obina anashindwa kuwa na mimi? Kwani wakati mimi nampenda, nampenda afu anipende kwa nini sasa? Lakini lazima atanipenda tu. Alivyoitwa na mamake ni kwamba aliweza kugeuka kwa hasira pale. Nini mama? Nini kulikoni? Ni kwamba mamake alikuwa ameweza kumletea matunda ambayo anayapenda, ambayo matunda alikuwa akiyapenda sana, lakini haya matunda kwa sasa hawezi kula kwa sababu ya matunda ni sumu ya nyoka, lakini binadamu anakula tu bila matatizo yoyote yale. Na tutambue kwamba Oluma yeye ana nyoka tumboni mwake hapo, kwa hiyo akiweza kula matunda hayo ni changamoto. Anasema oya maza chana mimi nipotezee. Alimjibu shiti, mwanangu si ndo unayapenda haya, niache nipotezee. Maza alishangaa sana, ni kwamba mtoto wake amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kitu gani ambacho kilimpata? Kwa nini amekuwa hivi? Basi rudi nyuma kidogo, ni kwamba hii siku alikuwa anafukuzwa na kitu ambacho akionekani wala akijulikani ni kitu gani. Alianguka chini pale, sema naomba unisamehe, usiniue. Akaja kushtuka, yuko wapi? Yuko mazingira ya nyumbani hapa. Ni kwamba amefikaje fikaje, yeye hatambui. Ilikuwa ni ndoto au ni vipi? Basi ni kwamba tutajua tu hapo mbele. Upande wa pili tunamuona Adana pamoja na Obika. Basi ni kwamba Adana alikuwa amemueleza mshikaji kwamba anazinguliwa na Oluma na yeye anaogopa, hataki kugombana na mtu. Kama mwamba anampenda Oluma basi yeye amwache na Oluma. Lakini mwamba alisemaje? Mimi nakupenda wewe, nakupenda wewe Adana, lakini mimi naogopa kwa sababu Oluma ananitishia kuniua. Atakutishiaje? Mimi nakupenda. Au unahisi mimi labda naweza kukusaliti wewe, labda mimi naweza nikawa naye, nitazame hata machoni, mimi nakupenda wewe. Mwamba alimsisitiza pale kwamba usijali, mimi nakupenda wewe, lakini mimi nahofia. Usihofie, usiwe na wasiwasi wowote ule. Basi mshikaji alimwambia kwamba usijali, nikupendaye ni wewe tu mmoja, yani wewe mpenzi wangu Adana, nakupenda sana. Basi bana alienjoy, yani mambo mukide, mambo ni bab kubwa. Ni siku nyingine hapa Oluma ni kwamba mweze kukutana na udada. Udada anaitwa Amara. Baada ya kuweza kumuona alimwambiaje, vua hizo shanga na unipatie kwa sababu mimi ndo malkia wa hiki kijiji. Unajielewa kweli wewe? Yaani una utimamu? Nitavuaje vitu vyangu nikupatie wewe? Wewe kama nani kwanza? Wewe kama nani? Alimtolea kauli fulani hivi, kauli za shombo, asema mshenzi wewe, tena ukome. Yaani uwe na heshima tena na adabu, sawa? Basi Oluma alimwambia kwamba utajuta kitachokupata, utajuta. Nasemaje akinipate chochote kile, aliteleza pale. He, hakuna noma. Amefika maskani hapa, ametulizana, amekula zake pozi. Alikuja mwamba huyo hapo mshikaji, baada ya kuweza kutimba ni kwamba huyo hapa ni mpenzi wake. Kwa hiyo akasema vipi, mbona umekaa na stress? Kulikoni? Basi alimueleza pale kwamba nimekutana na Oluma. Alianza kunichimba mkwaleti, sijui atanifanya nini, ndio nasubiri nione cha atanifanya. Eti anasema anahitaji shanga zangu mimi. Nimekataa. Anasema eti kesho sifiki. Yeye ni Mungu. Atasemaje hivyo? Ndio mimi nashangaa sasa hapo. Oe, huko nyumbani sasa kwa kina Oluma ni kwamba Oluma ameweza kufanyaje? Ametoa joka lake na baada ya kuweza kulitoa akasemaje? Na kutuma kamtafute kokote kule ambako yupo Amara na umwangamize. Yani asiwe hai. Ukishindwa basi wewe ndio utafariki. Yani wewe ndio utaangamia. Basi alituma joka lake pale. Na joka kama kawa lilienda mdu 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 katika nyumba ya kina nani? Ya kina Amara, na alivyoweza kuingia, huwezi amini kilichompata. Aliweza kukutana na majanga, aliweza kukutana na kifo. Lakini toka Oluma na shanga za Amara ni kwamba ameshafanya mambo yake hapo. Lakini baada ya kuweza kufika nyumbani, mamake alimuuliza kwamba umezipata wapi hizo shanga? Nimenunua. We kuwa mkweli basi, umezinunua kweli? Nimenunua. Kwani unahisi nimeiba au unahisi nimeiba? Nimenunua. Vipi? Acha kunichola. Anamjibu mamake shit. Mimi ni mamako, mbona unanitolea kauli Alafu unasemaje? Achana na mimi. Usinipeleze. Achana na mimi tena usinicholechole, sawa? Anamchimba mkwala, yani anamnyea shiti kama sio mamake, yani shiti kama zote. Ni kwamba taarifa kuhusu Amala ilikuwa imeshawafikia mashikaji hapa. Walikuwa wakidiscuss kuhusu huyo nyoka. Huyo nyoka ni kwamba nyoka aina gani huyo? Wanaume hapa kijijini tutaanza kuonekana ni wanawake sasa, kwa sababu tunashindwa kumuua nyoka huyu. Nyoka tumtafute. Lakini tutampata wapi? Wanaulizana kwamba watampata wapi? Wamekuwa wakimtafuta hawampati. Huyo nyoka wa kichawi, yani wanaulizana kwamba ni wa kichawi au ni vipi? Oe, nyoka nyuma yako. We kumbe ni mwoga. Oluma ni kwamba siku leo mweze kutimba hapa nyumbani kwa kina Obika. Akutana na babake Obika, akamchimba mkwala kwamba namhitaji Obika. Yani nina shida naye tena. Nina shida naye. Alichimba mkwala mzito pale. Dingi akashindwa kuelewa kwamba kulikoni. Basi ni kwamba baada ya kuweza kuchimba mkwala akateleza pale. Njiani sasa nakutana na Dana pamoja na Obika. We, vipi? Vipi na mpenzi wangu? Jamani mpenzi, vipi unani huyu? Wewe nasemaje? Achana na mpenzi wangu. Wewe vipi? Obika akamkataa pale Oluma akasemaje? Acha mazoea kabisa. Mimi sikupendi na wala sijawahi kukupendaga. Nasema acha mazoea. Lakini Oluma baada ya kuambia vile akasemaje? Wewe hakuna noma. Unanikataa? Si unanikataa ndio nakukataa. Jifunze heshima, kuwa na heshima na adabu. Hujui maana ya mapenzi wewe. Wewe ni mtoto bado mjinga mjinga tu. Niache ni enjoy penzi langu mimi pamoja na Dana, nampenda sana. Mshenzi nini wewe? Oya, sio poa. Baada ya pale ni kwamba Oluma alichimba mkwala, hakuna noma. Pamoja, hakuna noma, tutasomana. Hakuna noma, tuache sisi. Oya, sio poa. Ni kwamba baada ya kuweza kufika nyumbani hapa, Dingi akasemaje? Wewe Obika, kuna binti amekuja hapa, analalamika kwamba anakuhitaji. Sijui kwamba umemfanyia nini au umempa mimba. Hamna baba, hamna. Basi Obika akamueleza babake kwamba ni binti fulani tu msumbufu msumbufu, mimi simpendi. Ananisumbua, yani anashobokia tu, mimi simtaki. Lakini hamna cha umefanya kweli. Baba hajafanya chochote kile. Yaani kweli Obika hajamfanyia chochote huyo mdada mmoja amesema sio sana amekuja hapa. Tumekutana naye. Basi walimueleza pale Dingi kwamba tumekutana naye msumbufu sumbufu tu anamshobokeaga siku zote. Lakini kama kuna kitu cha umefanya basi sema, kwa sababu mimi na wasiwasi ni kwamba Dingi yani yeye anamkubali Adana kinoma noma, anataka Adana aweze kuolewa na Obika. Kwa hiyo swala la Adana pamoja na Obika kuoana, yani ana support 100%. Oluma aliweza kurudi nyumbani, basi rafiki yake aliweza kutimba. Rafiki yake anaitwa Cheta, alikuwa akimueleza kwamba yani kweli Cheta na hasira kwa sababu yani ule mshenzi ule ambaye anatoka na mpenzi wangu, ambaye anamshawishi Obika mpaka asinipende mimi, nitamwangamiza tu. Lakini rafiki yangu usingeacha tu kwa sababu nasikia wana mpango wa kuoana. Alikabwa pale. Unaanza kunishaurije hivyo? Unanishaurije? Baada ya kusema kwamba tufanye juu chini niweze kumwangamiza ule mshenzi ambaye ananiharibia mpenzi wangu, unaanza kusema kwamba niachane naye. Achana kabisa nao maswala. Niache. Kama hutaki kunishauri, bora uteleze tu. Bora uniache, achana na usnitch. Lakini rafiki yangu Loba aliyokuwa mpigwa Cheta ilikuwa imemuingia kinoma noma. Oya, sio poa. Time fulani usiku hapa wamelala, yani Oluma pamoja na mamake. Oluma alianza kuyoseka pale. Sio mimi niliyochukua yai. Sijachukua yai. Sijachukua yai. Sio mimi niliyochukua. Sio mimi. Sijachukua yai lako. Sijachukua. Oya, Maza alishtuka kwamba vipi mwanangu? Oya, Oluma ni kuhema tu hapo. Jamani, anakuja kwa anashangaa mamake anamtazama. Vipi unaniangalia nini? Hebu lala huko. Oya, kana dharau, sio poa. Palipokucha mamake alimuuliza kwamba vipi, mbona hiyo ndoto ni kwamba sio siku ya leo tu kuota, umeanza kuota tangu muda mrefu sana hiyo ndoto. Kwamba yai gani hilo ambalo unazungumzia? Mbona sielewelewi? Kitu gani ambacho unakizungumzia mwanangu? Haya kuhusu mama, niache. Mimi mama yako, lakini niambie kitu ambacho kinakukuta. Niambie. Mama, haya kuhusu. Niache, sijachukua yai wala sijafanya chochote kile. Ni ndoto kama ndoto zingine. Au umefuga kuku? Kama umefuga kuku labda nimekubia yai lako, sema. Sema tu mama. Oya, dharau kama zote. Huyu mtoto ana dharau nyingi. Babake Obika katika tembea tembea ameweza kukutana na nyoka hapa njiani. Hey, alishtuka kugeuka, anakutana na bidada Oluma nyuma. Nasemaje? Mwambie mtoto wako asiendelee kutoka na ule mpumbavu ule. Kuna nyoka binti yangu huko mbele huko. Nyoka gani? Dingi anakuja kugeuka, au ni nyoka? Nyoka mwana unamzungumzia ndio huyu. Hey, alishangaa. Hey, imewezekanaje hiki kitu hiki? Huyu nyoka ni kwamba anafanya nini hapo? Unamfanya yani unafanya nini na nyoka huyu? Nasemaje? Nakupa onyo. Hili ni onyo. Kamwambie mtoto wako kwamba asiendelee kutoka na ule mpumbavu na awe na mimi hapa. Na usimwambie kitu ambacho mkiona. Ukimwambia umekuisha. Oya, Dingi aliteleza pale. Hey, kufika nyumbani huku nimbadilisha mawazo, nimbadilisha mawazo. Mwanangu yule anakufaa kabisa, Oluma anakufaa. Baba vipi? Oluma anakufaa, nenda kamfuate sasa hivi, mfate na ukazungumze naye. Alimsisitiza kwamba nenda kukutana naye baba, lakini vipi, mbona ukawa una mawenge mwangu, una tatizo gani? Sina mawenge, sina mawenge. Ni kwamba yule ndo anakufaa, yule anakufaa kabisa. Dingi alimsisitiza kwamba aweze kumfuata nani? Oluma. Mwamba alishangaa, ikabidi amfuate Oluma na alimueleza kwamba vipi, mbona babangu ana mawenge sana, umemtishia nini? Labda umemfanyia nini mpaka anaogopa ogopa? Kwa nini umemfanyia nini babangu? Kwa sababu sio kawaida kabisa, sijamfanya chochote kile. Alafu ni kwamba nashukuru umekuja hapa, yani mpenzi, tu enjoy basi, tu enjoy siku yetu ya unasemaje? Jamani nakupenda mkaka. Lakini mwamba alimwambia wewe, mimi sikupendi tena, achana na mimi kabisa, tena uachane na mimi kabisa. Kama kuna kitu unacho, nasemaje, kuna siku utaumbuka tu wewe. Jamani mpenzi, mwamba likaza pale, hakuna noma. Tunakuja kumuona Obika pamoja na marafiki zake. Ni kwamba Obika aliwaeleza marafiki zake kile ambacho kinaendelea, kwamba Oluma ameweza kufanya kitu gani sijui ambacho hakieleweki, mpaka babake anaogopa ogopa, Yaani kama kuna kitu alimtishia, kitu gani ambacho kinaendelea? Yaani yeye kama yeye aelewi hapo. Na hata mashikaji walishangaa kwa sababu Dingi ni mkakamavu, ni strong, hajai kuwa mwoga. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kutokea hiki kimwashtua kinoma noma, na ambacho kilikuwa kinahitajika ni kuweza kumchunguza bidada ambaye anaitwa nani? Anaitwa Oluma, kwamba ana kitu gani? Kitu gani ambacho kimempa ujasiri mpaka mtishie Dingi? Basi waliweza kukutana na rafiki yake Oluma ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa Cheta, na walivyoweza kukutana naye akamweleza kwamba wanahitaji aweze kumchunguza Oluma kwamba ana kitu gani. Kwa hiyo ndio dhamira la kuweza kukutana na Cheta hapo. Walimueleza kwamba afanye juu chini, awape msaada kwa sababu kuna kitu ambacho hakieleweki juu ya nani? Ya Oluma. Basi bana, huwezi amini, kitime fulani kiapa ni kwamba aliweza kukutana nani? Na Oluma. Baada ya kuweza kukutana naye, alikuwa akimchimbua kidogo kidogo kwamba rafiki yangu vipi kuhusiana na Obika, kwamba imekaje kaje, Obika lazima nimpate, yani kivyovyote lazima nimpate yule. Na huwezi amini kitu ambacho kiliweza kutokea hapo, alianza kuweseka pale, jamani, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee. Kitu gani ambacho anakiona huyu? Basi alimwambia rafiki yake kwamba ondoka, naomba ondoke, teleza, ondoka jamani, kulikoni, ondoka. Oya, kitu gani ambacho anakiona? Basi ni kwamba tutajua tu. Basi siku iliyofuata ni kwamba mamake Oluma ameweza kukutana na Cheta hapa ambaye ni rafiki wa mwanae, akamwambia kwamba mwanangu, labda unajua kitu ambacho kinaendelea kwa rafiki yako, kwa sababu mimi ananificha, huenda wewe anakupa siri kwa sababu wewe ni rafiki yake. Kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu kila siku, yani kila siku usiku lazima awe anaweseka, anatamka neno kwamba sijui yai, yai, kuna ndoto za ajabu ajabu ambazo anaziota, ni sielewi kwamba yai gani, mimi sielewi mpaka sasa, sielewi mwanangu, labda kuna kitu labda ashai kudokeza, labda mwenyewe sijui mama. Ni kwamba yeye mwenyewe Cheta alikuwa ajui hapo. Basi bana, uweze amini time fulani kwamba aliweza kumvizia hapa katika kona, alimkuta akiwa anajisemesha mwenyewe hapa. Yaani amekujaje kujaje? Imewezekanaje anijie live kabisa kwenye maisha ya uhalisia kabisa, nataka ya Iraki. Kwa nini ameweza kunitokea? Na amezoea kuja ndotoni, kwa nini amekuja live? Kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Ajui kwamba yeye lenyewe limeshaniletea kiumbe ambacho kinanisaidia katika maisha yangu. Sasa huyu nyoka simrudishi mpaka pale ambapo nitahakikisha nimewaua wale wote ambao wananichezea chezea. Oya, alishangaa pale bidada ambaye ni rafiki yake, yani Cheta, alikuwa akisikiliza yote. Alishangaa kinoma noma. Na hata hivyo baada ya kuweza kutoka pale, ameweza kutimba hapa katika kona hapa, amekuja kuwaletea ushahidi wa raia, akamwambiaje? Ana nyoka, Oluma ana nyoka. Kumbe nyoka ambaye anasababisha mauaji hapa katika kijiji hiki ni wa Oluma. Oya, walishangaa pale, na kilichofanyika ni kwamba walikuja na mapanga hapa kwa nani? Nyumbani kwa kina Oluma. Tafuta nyoka, tafuta, lakini nyoka ni wa kichawi bana, hawezi kumkuta. Yani walitafuta walikosa. Oya, sio poa, ni noma, siri imeshagundulika. Alikuja akamueleza na mtoto wa kike huyu, akamweleza demu wake kwamba ni kweli bana, kumbe yule ni mchawi, mchawi, ndio maana kwa akifanya vitu vya ajabu ajabu, alikuwa kutishia tishia, kumbe ni mchawi yule. Uweze amini, mdogo wake alikuwa akisikilizia hapa, mdogo wa Adana alikuwa akisikilizia kila kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Ni kwamba siri imegundulika, Oluma ni mchawi na yeye ndo ananyoka ambaye anasababisha mauaji hapa kijijini hapo. Wewe sio poa. Na Dingi alikuja kueleza hapo kwamba Dingi, wewe hapo kila kitu mimi nakijua, ni kwamba unaogopa, ulikuwa unamuogopa Oluma kwa sababu gani? Ananyoka. Dingi alishangaa kwamba umejuaje kitu hiki? Dingi hakuamini. Wewe ndio imeshagundulika, ni siri imeshafichuka. Hata hivyo mdogo wake alimwambia dada yake kwamba wewe dada, ni kwamba ile nyoka ilikuja hapa mara mbili, na hata hivyo kumbe ni yeye alituma. Lakini wewe ulikuwa unajuaje? Ulionaje labda? Ni kwamba sielewelewi. Huyu mtoto ni kwamba huyu dogo janja huyu ana kama uwezo fulani hivi ambao amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Basi bana, uweze amini, time fulani hapa wametimba tena washikaji kwa nani? Kwa kina Oluma. Na walivyoweza kutimba, Oluma basi alitimba hapa, jamani baby wewe nakwambiaje? Hapa ndo nimekuja kuchana makavu kabisa. Nasemaje? Ushenzi wako umeshagundulika. Nyoka ambaye ulionaye tumeshamjua kwamba una nyoka. Sasa mtoe tumuangamize sisi. Jamani nyoka, mama alishangaa kwamba kuliko ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Oya, mtoe nyoka wako, sisi tunamtaka hapa. Jamani mwanangu, mwanangu wewe nasemaje nyinyi? Yaani kama mmekuja hapa kwa shari, sasa mimi ndo nitawaletea shari. Nitawaambia wazee wa kijiji kwamba mtaka mnibake. Wa mwanangu tuondoke, tuondoke. Kesi hizo kubaka tena. Tunaondoka. Nitakutafuta, nitakurudia tu. Yaani siri imefichuka kijijini, mambo ni hadharani na siku leo make Oluma uweze amini. Hamwezi kusimama njiani hapa. Huyu hapa ndo mtoto wake anafuga manyoka huyu. Oya, sio poa. Kijiji kizima kimeshatambua kwamba mtoto wake ni mchawi. Kwa hiyo baada ya kuweza kurudi nyumbani, uweze amini alimpigia kelele pale kwamba oya, unanibisha. Yaani mtaa mzima, kijiji kizima kinajua kwamba mimi hapa ndo nafuga manyoka na wewe hapo. Wewe hapo toa tu huyo nyoka ambaye umemweka sijui sehemu gani, mtoe. Mtoe tu, mthibitishe kwamba na nyoka wangu huyu hapa, watu wamuue. Uache mazambi yako, ufute mazambi yako kabisa. Mtoe huyo nyoka. Mama, nyoka gani? Ushaiona nyoka huko ndani? Lakini inabisha kwamba sina nyoka. Mama yake anamforce kwamba oya, mtoe huyo nyoka, mimi sina nyoka. Anakataa kwamba mimi sina nyoka. Oya, sio poa. Basi bana, uweze amini, ameamua kudhihirisha hii siku kwamba yeye kule na nyoka. Ametoka na gunyoka huko kutafuta wale wote ambao wanamzingua. Mamake alishangaa, wewe mtoto, kumbe una nyoka kweli? Ndio hivyo basi. Ameamua kuweza kudhihirisha, kuweza kutoa makucha yake yani hadharani, uweze kujua kwamba yeye ni nani. Kijiji kimechafuka, yani mambo hayaeleweki. Jamani, yani watu wamechanganyikiwa. Huyu dada amechanganyikiwa, amekuja kutoa ripoti hapo kwamba nimemkuta Oluma anabonge gunyoka. Yani sielewelewi, si mikaji kaji, yani sielewi hapo wewe. Ni noma, mdogo wake Adana alikuwa ametulizana peke yake hapa time hapa nyingine, uweze amini. Kuna sauti alianza kuisikia hapa. Yena, wewe hapo ni mtoto ambaye umebarikiwa katika kijiji na una nguvu za miungu ambayo ni ardhi ya kijiji hiki. Kwa hiyo wewe ndio utaokoa kijiji. Mimi ni mzimu Wa chatu. Na nataka nikueleze kwamba kuna mwanangu ambaye nimepotelewa naye. Mwanangu ameweza kubiwa na mtu mwenye roho mbaya na mkatili. Wewe ndio utaweza kufanya aweze kurejea katika himaya ya kichifu, kwa sababu usalama wa kijiji ni mchache sana. Mambo yanapoelekea yani yanaelekea kuwa mabaya sana. Kwa hiyo cha kufanya hapo, inatakiwa ufanye haraka aweze kurejeshwa katika himaya ya kichifu. Dogo amechanganyikiwa hapo, ni kwamba siku mbili zisipite. Zikipita tu siku mbili ni kisanga changamoto, kijiji kizima kitakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Dogo alimsimulia dada yake kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo usiku tunaona ameweza kutimba sehemu fulani hapa, yani inamaanisha mkuja kwa chifu. Lengo la kuja kwa chifu hapa ni kuja kuchukua nguvu au kuchukua mazaga ambayo yataweza kumdhibiti yule dada pamoja na nyoka yake. Oya, sio poa. Ni siku nyingine hapa ni kwamba Oluma hii siku hataki utani hata kidogo. Amekuja hapa kwa ajili ya nini? Ni maangamizi tu. Alivyoweza kutimba hapa, yani anachohitaji ni kuweza kuwafyeka wote, kwa sababu amebembeleza sana, kwa hiyo amechoka. Yani kuanzia baba mpaka mtoto, yani kizazi chote anakifyekelea mbali. Lakini huwezi amini, amekuja Dana hapa. Ha, umekuja sio? Naanza na wewe kwanza, nikutafune tafune, yani nyoka nikutafune, nikugeuze mishikaki leo. Leo sina utani hata kidogo. Unadhani leo nabembeleza bembeleza? Leo nawachinja wote, yani cha uzuri umeweza kujikusanya wote. Nawaangamiza mmoja baada ya mwingine. Yani mtashuhudia kabisa, unashuhudia kifo chako. Lakini walimwambia kwamba hautofanya chochote kile, ni kila kitu tumeshakijua. Tambua siku ya jana walikuwa kwa chifu, lakini mimi bado sijajua kwamba Adana imekuja kuji kwamba akamiliki nyoka, na kuhusu yai bado sijajua, na hata wewe pia nadhani bado hujajua. Ipo hivi ni kwamba sijana walienda kwa chifu, chifu aliwaeleza kila kitu pale kuhusiana nani na Oluma. Ni kwamba Oluma alikuwa na bibi yake ambaye huyo bibi yake ndo alichangia kwa namna moja ama nyingine yeye Oluma kuwa na roho ambayo ni ya kikatili, ya kishirikina. Yani kiufupi bibi yake alikuwa ni mchawi, kwa hiyo alimwachia kwa uchawi. Na bibi yake alikuwa ni mkatili, enzi za uhai wake alikuwa na roho mbaya sana. Kwa hiyo hiyo roho imebaki kwa mjukuu wake kwa sasa, ndio maana amekuwa na tabia za ajabu ajabu. Yote hayo ni kwa sababu ameweza kulisi kwa bibi yake. Lakini pointi kubwa ambayo iliyopo hapa walikuwa wakizungumzia ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya, ni kuhusiana na yai na kuhusiana na nyoka. Ilikuwaje? Chifu akamwambia kwamba chifu kuna siku alikuwa ametoka, kwa hiyo baada ya kuweza kutoka Oluma alikuja hapa akaiba yai, na baada ya kuiba akafanya uchawi uchawi, unajua alilisishwa na bibi yake. Baada hapo akalimeza kama lilivyo. Kwa hiyo alikuwa anahitaji aweze kuwa na nguvu, eneo na kiumbe ambacho kitakuwa kikimlinda. Na ndio maana kuna sehemu tukamwona alikuwa akikimbia, alikuwa akikimbizwa na kitu ambacho alikijulikani. Baada ya kufanyaje? Baada ya kula lile yai lile. Lakini alichukua kimakosa na mizimu hata hivyo ilichukia, na chifu hawezi kufanya uamuzi kwanza kupigana na Oluma, lakini kwa sababu kuna kijana ambaye ameteuliwa anaweza kufanya hilo swala. Kwa hiyo chifu aliongea hapa akasemaje kwamba kila kitu, yani jukumu la kutetea kijiji lipo mikononi mwako. Akaongea na mdogo wa nani? Mdogo wa Adana. Si unajua mambo ya kimila, yani kila kitu kinakuwa na taratibu zake. Kwa hiyo chifu alitoa maelezo pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kijiji kinakuwa sawa, kinakuwa katika usalama, kwa sababu isipoweza kufanyika taratibu yoyote ile, yani huyu dogo asipoweza kufanya maajabu yoyote yale, basi kitatokea kitu kikubwa, mauaji ya kutisha hapa kijijini. Na chifu kama chifu, yeye yupo kwa ajili ya kusaidia na kwa ajili ya kuweza kufanya, yani anakupatia dawa ili ukaweza kufanya kitu fulani, ila yeye hawezi kusema anza kupigana na mtu. Si unajua machifu wametofautiana. Wewe unaweza kusema wanapiganaga, lakini wametofautiana. Huyu hapa yeye katika kijiji ni kwamba yeye anatoa dawa, anakuambia kwamba kafanye hivi, kafanye hivi. Kwa hiyo aliweza kupatia dawa, na siku ya leo bidaa anachimba mikwala, ajui kwamba walikuwa kwa chifu, yani nyie nawaangamiza na waua. Dogo alimwambia kwamba oya, hautofanya chochote kile, yani mbinu zako, kila kitu ambacho ulikifanya tumeshakijua. Wewe si uliiba yai wewe? Alishangaa pale, hata kama mmejua lakini mmekwisha. Yani hapa ndo nawaangamiza. Wewe hauwezi. Wala tu huwezi kubali kile ambacho umekifanya, tubu makosa yako. Siwezi kutubu mimi, siwezi kukili chochote kile. Basi dogo alikula dawa fulani hivi, akasemaje? Haya, wewe nyoka nakuamuru urudi kwa chifu, rudi katika hali ya kichifu. Wewe nyoka limuunguza pale, ni kama moto fulani hivi. Ikamng'ata na kumng'ata pale. Oluma akapiga chini pale, ameanguka chini, ni kwamba hapo alipo amesha float, yani inamaanisha ameshakufa. Huku chifu alikuwa akiweza kutuma makombola kiaina yakawasaidia huko. Basi nyoka ni kwamba aliweza kutimba hapa, akasema asante sana, karibu nyumbani, yani karibu sana. Ni kwamba mambo yameshakuwa shikopa, yani kila kitu kitakuwa sawa. Niseme tu asante sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka wakati hapa ambao ninahitimisha dude hili. Kwa nikukumbushe tu, kama ndo mara yako kwanza kujiunga nami siku leo, basi ni vyema ukaweza kusubscribe. Maandishi yalipo chini ya video hii hapa mkono wa kulia, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Yagusa maandishi itakuja alama kengele, basi ibofye hiyo alama. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata movie ambazo ni kali kali kinoma ambazo zinatoka katika kiwanda cha Bongo Mamovie, na si mwingine bali ni mimi mwenyewe DJ Dragon's Voice of Fire.